Dhambi zangu
Dhambi zangu kuziosha.
kwake Yesu
Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama,
ndiye mwamba, ndiye mwamba, ndiye mwamba.
ndiye mwamba ni salama.
Njia yangu
Njia yangu iwe ndefu, yeye unipa wokovu.
yeye hunipa mawimbi
Mawimbi yakinipiga, nguvu zake ndiyo nanga.
nguvu zake kwake Yesu
Kwake Yesu nasimama,
ndiye mwamba,
ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
ndiye mwamba, ndiye mwamba. Damu yake
Damu yake na sadaka nategemea daima, yote chini ya kisha Mwokozi atanitosha.
nategemea yote chini Mwokozi kwake Yesu
Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
ndiye mwamba, ndiye mwamba, ndiye mwamba. Nikiitwa
Nikiitwa hukumuni, rohoni nina amani, nikivikwa haki yake, sina hofu mbele zake.
rohoni, nikivikwa sina hofu kwake Yesu
Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
ndiye mwamba, ndiye mwamba, ndiye mwamba.
Hebu sema, Bwana Yesu, ninakushukuru kwa sababu ya neema yako na upendo wako kwa ajili ya maisha yangu. Asante kwa sababu neema yako iko juu yangu. Ee Mungu Baba, ninasogea mbele zako katika majira haya na muda huu. Ninaomba unisamehe dhambi zangu zote na makosa yangu yote. Damu ya Yesu Kristo ipate kunitakasa nafsi yangu, roho yangu, mwili wangu na maisha yangu. Ee Mungu Baba, ninakushukuru kwa ajili ya muda huu uliokubalika mbele zako, kwenda kuja kwako kulisikia neno lako la uzima. Ninamruhusu Roho Mtakatifu aseme nami, anifundishe yale uliyokusudia katika ibada ya siku ya leo. Nami ninamruhusu Roho Mtakatifu sasa aseme nami. Uweza wako na nguvu zako ziwe pamoja nami kwa jina la Yesu. Ee Mungu Baba, nayafungua masikio yangu na moyo wangu ili kupokea neno lako katika jina la Yesu Kristo. Niko tayari kusikia na kupokea kutoka kwako kwa jina la Yesu. Baba, nakushukuru kwa jina la Yesu. Muda umefika wa kwenda kusema nasi. Nasi tunajiweka chini ya mkono wako, nasi tunajiweka chini ya uweza wako na nguvu zako, tukimruhusu Roho Mtakatifu akaseme nasi sasa. Mungu uliyekusudia kutufunulia, naomba Baba kupitia Roho yako Mtakatifu utufunulie. Baba, naweka wanao wakfu, nami najiweka wakfu, na ibada hii niweka wakfu katika madhabahu yako kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai. Nasi tunaomba na kushukuru kupitia Yesu Kristo wa Nazareti. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo ambayo ametupatia. Nataka twende darasani. Twende darasani tukajifunze.
Siku ya leo ya ibada ya Jumatano ya tarehe ngapi? Leo tarehe 4 mwezi huu wa 9. Haleluya. Nataka tuende tukajifunze na somo ambalo Mungu amenipa ambalo tutaenda nalo wiki yote hii katika ibada za wiki yote hii. Linasema jinsi ya kuutumia. Somo linasema jinsi ya kuutumia uungu uliomo ndani ya Yesu Kristo. Somo letu linasema jinsi ya kuutumia uungu uliomo ndani ya Yesu Kristo. Haleluya. Jinsi ya kuutumia uungu uliomo ndani ya Yesu Kristo. Hili ndilo somo letu. Jinsi ya kuutumia uungu uliomo ndani ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Natamani nikupitishe katika jambo hili, niachilie pia maarifa ndani yako yatakusaidia. Kwa tunataka tukajifunze ndani ya Yesu Kristo kuna uungu wa aina gani? Haleluya. Yesu Kristo amebeba uungu wa aina gani ambao wewe uliyempokea Yesu Kristo unahitajika kuutumia. Ndio maana somo linasema jinsi ya kuutumia. Sio tu kuelewa uungu uliomo ndani ya Yesu. Uelewe uungu uliomo ndani ya Yesu alafu uutumie. Haleluya. Katika maisha yako. Na somo hili ni pana sana. Lina vitu vingi sana ndani yake na linafunua uungu wa Yesu Kristo kutoka ngazi tofauti tofauti. Ndio maana nikasema wiki hii katika ibada ya leo Jumatano na ibada ya Ijumaa na ibada ya Jumapili, angalau nipite kwa sehemu kukuonyesha uungu uliomo ndani ya Yesu Kristo ambao unatakiwa kila siku ya maisha yako uweze kuutumia ili uweze kuona matokeo katika maisha yako ya kiroho na maisha yako ya kimwili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tutakuja kujifunza huko baadaye kwa undani zaidi somo hili. Wengi tumempokea Yesu Kristo, lakini hatumfahamu Yesu Kristo kwa undani. Hatufahamu Yesu Kristo amebeba nini kwa ajili ya maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu angalia kitabu kile cha Mathayo sura ya 16 mstari wa 13 mpaka wa 20. Mathayo 16 mstari wa 13 mpaka wa 20. Uone maneno haya ya Yesu alipokuwa anaongea na wanafunzi wake. Mathayo 16 mstari wa 13 mpaka wa 20. Biblia inasema, basi Yesu akaenda pande za Kaisaria Filipi, akawauliza wanafunzi wake akasema, watu hunena mwana wa Adamu ya kuwa ni nani? Sikiliza sentensi Yesu anayoongea. Basi Yesu akaenda pande za Kaisaria Filipi, akawauliza wanafunzi wake akasema, watu hunena mwana wa Adamu ya kuwa ni nani? Wakasema, wengine hunena huyu Yohana Mbatizaji, wengine Eliya, wengine Yeremia au mmojawapo wa manabii. Akawaambia, nanyi mwaninena mimi kuwa ni nani? Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndiye Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simoni Bar-Yona, kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni. Nami nakwambia wewe ndiye Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote utakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni. Ndipo alipowakataza sana wanafunzi wake wasimwambie mtu yoyote ya kwamba yeye ndiye Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haya ni mazungumzo kati ya Yesu na nani? Na wanafunzi wake. Biblia inasema Yesu alipoenda pande za Kaisaria Filipi, akawauliza wanafunzi swali. Na kati ya swali ambalo Yesu aliuliza wanafunzi, aliwaambia, watu hunena mwana wa Adamu ya kuwa ni nani? Ndio wakaanza kueleza. Wengine wanasema wewe ni Elia, wengine wanasema mwana wa Adamu ni Yohana, ni Yeremia, sijui ni nani na nani na nani. Yesu akawageukia wanafunzi wake, akawauliza, akawaambia, nanyi mwaninena mimi kuwa ni nani? Kwa nini Yesu aliuliza hili swali kwa wanafunzi? Alitaka kuelewa kwamba wanafunzi wanamwelewa Yesu kama nani. Sawa, Yesu amewachagua kama mitume 12 wa kumsaidia huduma. Wanakaa na Yesu, wanakula na Yesu, wanatembea na Yesu. Yesu anakaa nao kwenye vikao kuzungumza nao. Lakini Yesu alikataka kujua, je, hawa watu wananijua mimi kama nani? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Okay. Isaya, Ayubu 22, Ayubu, ngoja nikuonyeshe. Ayubu sura ya 20 na ngapi? Ayubu, angalia kitabu cha Ayubu 22 mstari wa 21. Ayubu 22 mstari 21 anasema, mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujia. Mjue sana Mungu. Hebu sema mjue.
Mjue.
Hajasema mfahamu. Kuna tofauti ya kumfahamu mtu na kumjua mtu. Haleluya.
Amen.
Biblia inasema mjue sana Mungu. Hajasema mfahamu sana Mungu. Kama ni kumfahamu Mungu na mfahamu. Kwa sababu katika kuzaliwa kwako, kukua kwako, umesikia habari za nani? Za Mungu. Maana unamfahamu nani? Mungu, kwamba yuko Mungu. Lakini je, unamjua Mungu? Kwa sababu unaweza ukamfahamu Mungu lakini usimjue Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anasema mjue sana Mungu ili uwe na nini? Na amani. Amani maana yake nini? Amani si tu hali ya moyo wako kuwa na amani kwenye maisha. Amani ni neno pana sana. Haleluya.
Amen.
Amani ni neno pana sana. Anasema mjue sana Mungu. Kwa na Yesu naye akataka wanafunzi wake afahamu kwamba je, wanamjua Yesu kama nani? Wewe si umeokoka? Umezaliwa mara ya pili. Umempokea Yesu ulipoongoza la toba. Unamjua Yesu au unamfahamu Yesu? Muulize mwenzako, wewe unamjua Yesu au unamfahamu Yesu? Eh? Haleluya. Na ili wengi hawajuagi. Unaweza ukamfahamu Yesu, kumbe haumjui Yesu. Alafu ukasema, unajua mimi namfahamu kweli Yesu. Sawa, unamfahamu Yesu, lakini je, unamjua huyo Yesu unayemfahamu? Haleluya.
Amen.
Kwa sababu kumjua mtu haikumaanishi kwamba unamfahamu mtu. Haleluya.
Amen.
Kumfahamu mtu maanake ni kuingia kwa undani, kwa kina sana, kufahamu kila jambo lililoko katika maisha yake. Mungu anakujua na Mungu anakufahamu.
Ndio maana Biblia inasema hakuna mtu anaweza akamficha nani? Mungu. Haleluya. Uende mahali popote Mungu atafanyaje? Atakuona. Huwezi ukaficha Mungu chochote, kwa kuwa Mungu anakujua zaidi ya mzazi wako anavyokujua. Haleluya.
Amen.
Wewe unamjua Yesu au unamfahamu Yesu? Umempokea ndani ya moyo wako. Sasa Yesu uliyempokea unamjua au unamfahamu kwa sababu ulihubiriwa kwamba kuna Yesu anayeokoa, anayesamehe dhambi. Kwa hiyo njoo kwake Yesu akusamehe dhambi. Na yeye kwa sababu umemfahamu Yesu ukaingia kwake. Hiyo ni hatua ya kwanza. Haleluya.
Amen.
Kwa sababu kabla hujamfahamu mtu, kabla hujamjua mtu, ni lazima kwanza ufanyeje? Umfahamu. Haleluya.
Amen.
Tunaelewana?
Amen.
Kwa hiyo ulimjua Yesu kwamba anasamehe nini? Dhambi. Anaokoa wenye nini? Dhambi. Ulipoingia kwa Yesu, hakutakiwa uanze kukaa kwamba umefika. Sasa uanze kumfahamu, uweze kumjua huyu Yesu uliyemfahamu. Umjue kwa undani, ujue nini alichokibeba, ujue Yesu ni nani. Haleluya.
Amen.
Yesu ni nani na amebeba nini? Haleluya.
Amen.
Wengi tunajua Yesu ni mwana wa nani? Sawa, ni jambo la kwanza. Lakini je, mengine? Kwa sababu ukiishia tu kwenye jambo moja kusema mimi namjua Yesu kama mwana wa Mungu, alafu akijifunua ngazi nyingine, si utamkataa? Utasema huyu sio Yesu mimi ninayemjua. Mimi namjua Yesu ni mwana wa Mungu. Huyu huku simfahamu ni nani huyu? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa nataka ndani ya wiki hii nikusaidia angalau kwa sehemu kuufunua ule uungu uliomo ndani ya nani? Ya Yesu Kristo. Kwa hapa anauliza wanafunzi wake, watu wanasema mimi ni nani? Ndio kati ya wanafunzi wote aliyefunuliwa ni nani? Ni Petro peke yake. Akasema wewe ni mwana wa nani? Kwani alijibu hivyo?
Kristo.
Nyie mnaitika tu. Nanyi mwaninena mimi kuwa ni nani? Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Wewe ndio nani?
Kristo.
Kwa nini hajasema wewe ndio Yesu Kristo? Petro anasema wewe ndiye Kristo, mwana wa Mungu aliye nini? Hai. Kwa nini hakusema wewe ndiye Yesu Kristo?
Kwa sababu Yesu alishalifahamu hilo jina, analijua toka utoto.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna tofauti kulitumia jina la Yesu Kristo na kutumia jina la Kristo Yesu. Ni vitu viwili tofauti na vyote vina kazi zake. Sasa kipindi kingine tutaingia kundani tueleze hili jambo. Ndio Yesu anamwambia Petro, ule mstari wa ngapi? Wa 19. Yesu wa 17. Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simoni Bar-Yona, kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hili, bali Baba yangu aliye wapi? Maanake huu ufunuo si ufunuo wa ulimwengu wa mwili, ila umeupata kutokea kwenye ulimwengu wa nini? Wa roho, kwa Baba yangu. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Okay. Hapa Yesu anauliza wanafunzi wake, yeye ni nani? Wewe unamfahamu Yesu kama nani? Yesu anajifunua kwa aina nyingi sana. Yaani Yesu Kristo anaweza kajifunua kwenye maeneo tofauti tofauti. Ndio maana lazima usome habari za Yesu, umjue Yesu ni nani, ili Yesu akijifunua eneo fulani ujue kwamba ni yeye. Haleluya.
Amen.
Au Yesu akikusemesha kutokea ngazi fulani ujue ya kwamba ni nani? Ni yeye. Kwa sababu akikusemesha kutoka ngazi ambayo hujawahi kumjua, utakuwa na mashaka na sauti yake, na unaweza ukapinga sauti yake, na itakuwa ni hatari. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Okay. Twende kitabu cha Luka sura ya 8.
Uone jambo lingine. Luka sura ya 8 mstari wa 22 mpaka 25. Luka sura ya 8 mstari wa 22 mpaka 20 na ngapi? Na 5. Anasema hivi. Luka 8 mstari wa 22 mpaka 25. Ikawa siku zile mojawapo alipanda chomboni yeye na wanafunzi wake, akawaambia, na tuvuke mpaka ng'ambo ya ziwa. Wakatweka matanga. Nao walipokuwa wakienda, alilala usingizi. Hebu sema alilala.
Alilala.
Okay. Ikashuka tufani juu ya ziwa, chombo kikaanza kujaa maji, wakawa katika hatari. Hebu sema hatari. Wakamwendea wakamwamsha wakisema, Bwana mkubwa, Bwana mkubwa, tunaangamia. Akaamka akaukemea upepo na msukosuko wa maji, vikakoma, kukawa shwari kuu. Angalia mstari 25. Akawaambia, imani yenu iko wapi? Wakaogopa wakamaka. Hebu sema wakaogopa wakamaka.
Wakaogopa. Wakamaka.
Kwa nini wanafunzi waogope na wamake wakati huyu mtu kila siku ako naye? Kwa nini waogope na wamake? Anasema wakaogopa wakamaka, wakisema wao kwa wao, ni nani huyu basi? Unajua inashangaza. Wanauliza huyu ni nani? Kwani hawamfahamu Yesu?
Wanamfahamu.
Aliyewaambia twende tuvuke ng'ambo kwenda ng'ambo nyingine ni nani? Ni shetani.
Ni Yesu.
Si Yesu ndiye aliyewaambia tuvuke ng'ambo ya pili? Sasa kwa nini mstari 25 wanasema ni nani huyu basi? Kwa nini waseme ni nani? Maana yake kama vile hawajawahi kufanyaje kumuona. Lakini huyu huyu ndiye aliyempandisha kwenye chombo chao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu alimpandisha. Na Biblia inasema Yesu akalala usingizi. Kukatokea zoruba kwenye ile mashua aliyokuwa amepanda. Yesu alipokemea upepo na akakemea yale mawimbi atulie, akauliza imani yenu iko wapi? Wakaogopa wakamaka, wakasema huyu ni nani hata anaamuru upepo na maji navyo vyamtii? Anaamuru nini?
Upepo.
Upepo na nini?
Na maji.
Kwa hiyo unaweza, Yesu aliamuru nini?
Upepo.
Upepo na akaamuru nini?
Maji.
Wewe unaamurugi maji, wewe unaamuru upepo. Kwa nini Yesu amuru upepo na amuru maji? Kwa sababu ndani ya upepo na ndani ya yale maji kulikuwa kumebebwa roho ya mauti. Yaani ndani ule upepo ulienda kule ziwani na yale maji ambayo chombo kilikuwa kinatembea juu yake, kulikuwepo na roho ya mauti. Haleluya! Kwa sababu shetani ndiye aliyetuma mauti kwenye upepo na kwenye maji ili kuzamisha kile chombo, Yesu na wanafunzi wake wafe baharini. Ndio kusudi na lengo la nani? La shetani. Yesu alipogundua hilo kwamba ule si upepo kama upepo na ndani ya yale maji kuna kitu kimebebwa, hakuamuru chombo. Kwani Biblia inasema Yesu akakiamuru chombo kikae sawa sawa? Eti Biblia inasema hivyo? Lakini aliamuru nini? Upepo, na akaamuru nini? Maji. Kwa nini asingeamuru chombo? Kwani maji ndio aliyokuwa ameyabeba Yesu au upepo uliobeba Yesu? Kilichobeba Yesu si chombo? Si angekiamuru kile chombo kitulie? Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa sababu ule upepo na maji wakati ule yalikuwa amebeba kitu kinachoitwa mauti. Ndio maana Yesu akashughulikia chanzo cha mauti. Hakushughulikia chombo, alishughulikia chanzo cha mauti kinachoelekea kuzamisha chombo walichopanda. Swali linakuja hapa, wewe mauti inapokuja kwako unashughulikia nini? Unashughulikia chanzo cha mauti au unashughulikia chombo kinachotaka kuzamishwa na mauti?
Yesu hakushughulikia chombo, alishughulikia chanzo kilichobeba roho ya nini? Ya mauti. Si kama mnanielewa?
Amina.
Tuko pamoja?
Amen.
Okay. Anasema wakaogopa, wakamaka. Wakamaka maana yake wakashikwa na mshangao. Kwa nini? Yesu waliokuwa naye walimfahamu kutoka ngazi fulani. Alipojifunua kwenye ngazi nyingine, waliogopa kwamba huyu kumbe tunayetembea naye kumbe ana uwezo juu ya upepo na ana uwezo juu ya maji. Walikuwa wanamfahamu Yesu anayekemeaga mapepo na kuombea wagonjwa. Haleluya.
Amen.
Kumwambia mgonjwa ajituke kitanda chako ufanyeje? Uende zako. Haleluya.
Amen.
Lakini Yesu anayekemea upepo, Yesu anayeweza kuongea na maji, hajikumwona. Ndio maana Yesu alipojifunua walishikwa na mshangao na wakaogopa. Maana yangu ni nini? Unaweza ukawa na Yesu, lakini kuna vitu viko ndani ya Yesu usivifahamu wala usivijue. Haleluya.
Amen.
Na hii ni hatari kubwa sana, kumbeba Yesu alafu uliyembeba hujui kwamba amebeba vitu gani. Maanake usipojua Yesu alichokibeba hutaweza kukitumia. Kwani unaweza ukatumia kitu ambacho ukijui? Si unatumia kitu ambacho unakifahamu na unakijua vizuri. Haleluya.
Amen.
Okay. Leo hii tukakuletea jiko, alafu tukakwambia masufuria hapa na ugali huu hapa, tupikie tule. Lakini kwa mara yako ya kwanza ndio unaliona hilo jiko. Utawashaje? Hujui. Linapikia kuni, mafuta, sijui nini, upepo na nini, hujui. Alafu naambia watu wamekaa nje, tunasubiri chakula. Kwa sababu ni mara yako ya kwanza kuona. Utarudi kwa wale watu, si ndio? Utawaambia niko tayari kuwapikia, lakini jiko mlilonipa ni mara yangu ya kwanza kuliona, nifundisheni jinsi ya kufanyeje, ya kulitumia. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo unaweza ukawa na Yesu, lakini usijue Yesu amebeba vitu gani. Na kwa sababu hujui alichokibeba Yesu, hutakitumia na inakuwa ni hasara. Ndio maana Yesu hapa alipojifunua kutoka ngazi nyingine kwa wanafunzi, walishikwa na mshangao na wakamaka, manake wakaogopa. Huyu ndiye tuliye naye, huyu ndiye tunayekula naye, ndiye tunayepiga naye story. Kumbe akijifunua ngazi nyingine, yuko kwenye viwango vingine kabisa. Anaweza kamulu vitu vingine ambavyo sisi hatukujua kwamba vinaweza vikamliwa na vikatii. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Si kama unaelewa haya maswali.
Amina.
Biblia inasema wanafunzi wakasema huyu ni nani? Anasema wakisemezana wao kwa wao, ni nani huyu basi? Ni nani huyu? Ni nani huyu? Haleluya.
Amen.
Si unakumbuka siku moja Yesu alimwambia Filipo, tutapata wapi mikate ya kulishi ili kundi la watu waliokuja kwenye mkutano wake? Si unakumbuka? Filipo akasema hata pesa za kununulia sisi hatuna, haziwezi zikatosha kuwalisha watu. Lakini nani Yakobo, sinafikiri kama ni Yakobo, akaja akamwambia Yesu, kuna kijana kwenye mkutano ana visamaki na vikate. Yesu akamwambia alifanyeje? Leteni kwangu. Akainua wapi? Juu. Akavibariki. Aliposhusha wakala watu wangapi wanaume? 5,000 bila wanawake. Na si unajua wanawake ni wengi kuliko wanaume kwenye mikutano. Kwa pale kulikuwa na zaidi ya watu 10,000. Walishwa na samaki wangapi? Na vikate vingapi? 5. Haleluya.
Amen.
Hawakumjua yule Yesu, walishangaa. Ninachotaka tuelewe, Yesu unamjua. Unajua uungu alionao Yesu ambao unatakiwa utumie. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa haya ni maswali ambayo Yesu aliuliza wanafunzi katika Mathayo. Watu wanasema mimi ni nani? Kwenye Luka tunamwona wanafunzi wanashangaa. Wanasema huyu ni nani?
Maanake walikuwa wanafanyaje? Hawakumjua Yesu wa namna ile. Haleluya. Okay, tusogee mbele kidogo. Tuangalie uungu uliomo ndani ya nani? Ya Yesu Kristo. Haleluya. Fungua nami kitabu kile cha Ufunuo Yohana sura ya kwanza, nikupitishe mistari michache kabla sijakuonyesha uungu ambao nataka leo tuuone. Ufunuo Yohana sura ya kwanza mstari wa 9 mpaka wa 20. Ufunuo Yohana sura ya kwanza mstari wa 9 mpaka wa ngapi? Wa 20. Ufunuo Yohana sura ya kwanza mstari wa 9 mpaka wa 20 anasema maneno haya: Mimi Yohana ndugu yenu na mwenye kushiriki pamoja nanyi mateso na ufalume wa subira ya Yesu Kristo, nalikuwa katika kisiwa cha Patmo kwa ajili ya neno la Mungu na ushuhuda wa Yesu. Mstari wa 10. Nalikuwa katika roho. Hebu sema roho. Hebu sema roho. Kwa hapa naeleza mambo ya wapi? Ya rohoni. Tuko pamoja eh? Haya. Nalikuwa katika roho siku ya Bwana, nikasikia sauti kuu nyuma yangu kama sauti ya paragumu ikisema, hayo uyaonayo uyaandike katika chuo, ukayapeleke kwa hayo makanisa saba: Efeso na Smirna na Pergamo na Thiatira na Sardi na Filadelfia na Laodikia. Nikageuka nione ile sauti iliyosema nami, na nilipogeuka naliona vinara saba vya vinara vya taa saba vya dhahabu, na katikati ya vile vinara nikaona mtu mfano wa mwanadamu amevaa vazi lilivyofika miguuni na kufungwa mshipi wa dhahabu matitini. Kichwa chake na nywele zake zilikuwa nyeupe kama sufu nyeupe, kama seruji, na macho yake kama mwali wa moto, na miguu yake kama shaba iliyosuguliwa sana, kana kwamba imesafishwa katika tanuru, na sauti yake kama sauti ya maji mengi. Naye alikuwa na nyota saba katika mkono wake wa kuume, na upanga mkali wenye makali kuwili ulitoka katika kinywa chake, na uso wake kama jua ling'alo kwa nguvu zake. Ehe. Nami nilipomwona nalianguka miguuni pake kama mtu aliyekufa. Akaweka mkono wake juu yangu akisema, usiogope, mimi ni wa kwanza na wa mwisho na aliye hai. Nami nalikuwa nimekufa, na tazama ni hai hata milele na milele, nami ninazo funguo za mauti na za kuzimu. Basi uyaandike mambo hayo uyaonayo, nayo yaliyopo, nayo yatakayokuwa baada ya hayo. Siri ya zile nyota saba ulizoona katika mkono wangu wa kuume, na ya vile vinara saba vya dhahabu. Zile nyota saba ni malaika wa yale makanisa saba, na vile vinara saba ni makanisa saba. Huyu ni Yohana alipokuwa katika roho kwenye kisiwa cha Patmo akamuona Yesu. Haleluya. Alafu Yesu akawa anazungumza naye. Tuko pamoja eh? Kwa hiyo kitabu cha Ufunuo kinaeleza mambo ya rohoni. Tunaelewana eh? Kinaeleza mambo ya wapi? Ya rohoni. Shika hiyo pointi. Mambo ya wapi? Kwa sababu nataka tumchambue Yesu rohoni. Haleluya. Angalia Petro wa pili sura ya kwanza mstari wa 4. Kwa jambo lingine hapa. Waraka wa pili wa Petro sura ya kwanza mstari wa 4. Petro wa pili sura ya kwanza mstari wa 4. Tena kwa hayo ametukirimia ahadi kubwa mno za thamani, ili kwamba kwa hizo mpate kuwa washirika wa tabia ya uungu, mkiokolewa na uharibifu uliomo duniani kwa sababu ya tamaa. Mpate kuwa washirika wa tabia ya uungu. Mpate kuwa washirika. Hebu sema washirika wa tabia ya uungu.
Kwa tabia ya uungu.
Hapa tunajifunza jinsi ya kutumia uungu uliomo ndani ya nani? Ya Yesu. Hapa kwenye Petro anasema tuwe washirika. Tuwe nani? Washirika wa tabia ya nini? Iliyomo ndani ya nani? Ya Yesu Kristo. Haleluya. Okay. Twende Waebrania sura ya kwanza mstari wa 4. Kwenye jambo lingine pia. Waebrania 1 mstari wa 4. Na kuonyesha hiyo mistari ili twende kwenye pointi muhimu ambazo natakiwa kukupeleka.
Waebrania 1 mstari wa 4 anasema, okay, hebu ngoja tuanze tu kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 4 ili upate hii picha. Mungu ambaye alisema zamani na baba zetu katika manabii kwa sehemu nyingi na kwa njia nyingi, mwisho wa siku hizi amesema na sisi katika mwana aliyemweka kuwa mrisi wa yote, tena kwa yeye aliufanya ulimwengu. Anasema zamani za baba zetu Mungu alikuwa anaongea na manabii. Haleluya. Lakini katika mwisho wa siku hizi amesema na sisi katika mwana. Anaongea na sisi kupitia nani?
Mwana.
Mwana anayemzungumza ni nani? Ni Yesu. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo katika nyakati hizi za Agano Jipya Mungu anaongea nasi kupitia ndani ya nani? Ya mwanae Yesu Kristo. Haleluya.
Amen.
Yeye kwa kuwa ni mng'ao wa utukufu wake na chapa ya nafsi yake, akivichukua vyote kwa amri ya uweza wake, akiisha kufanya utakaso wa dhambi, aliketi mkono wa kuume wa ukuu huko juu. Angalia mstari wa 4. Amefanyika bora, yani Yesu amefanyika bora kupita malaika kwa kadri ya jina alilolirisi lilivyo tukufu kuliko lao. Kwa kadri ya jina alilolirisi. Kwa hiyo Yesu amerisi nini?
Jina.
Kwa hiyo jina Yesu sio la Yesu, ila ameririsi kutoka kwa baba yake. Kwa hiyo Mungu jina lingine anaitwa nani? Yesu. Yaani Mungu jina lingine anaitwa nani?
Yesu.
Mungu akachukua lile jina lake anaitwa Yesu akampatia nani? Mwanae kama nini? Urisi. Kwani mtu akisema hili ni jina la urisi, ni la kwake? Eti jina la urisi ni la mtu? Si anarisi kutoka kwa mtu mwingine.
Ndiyo.
Yule mtu anaitwa jina fulani. Haleluya.
Amen.
Wewe ukizaa mtoto unaamua kuchukua jina la mtu mwingine, unamrithisha nani? Mtoto wako. Mtoto wako atatumia ile jina, sio kwamba anaitwa kwamba ni la kwake. Amerisi kutoka kwa nani? Kwa mtu mwingine. Biblia inasema kwa kadri ya jina alilolirisi. Kwa hiyo Yesu naye amerisi jina kutoka kwa nani? Kwa baba yake. Baba yake anaitwa nani? Yesu. Akampa jina Yesu la urisi. Mnanielewa?
Amen.
Mnanielewa?
Amen.
Yesu amerisi nini?
Jina.
Ndio maana siku moja Yesu akawaambia Wayahudi, ningekuja kwa jina langu mimi msingefanyaje? Msingenipokea. Haleluya.
Amen.
Kwa Yesu analo jina, ila Biblia haijatuambia Yesu anaitwa nani. Kwa jina la Yesu amerisi, sio la kwake, amerisi kutoka kwa nani? Kwa baba yake. Kwa jina lingine la Mungu anaitwa nani? Yesu. Haleluya. Akamrisisha mwanae lile jina. Tuko pamoja? Tuko pamoja?
Amen.
Tusogee mbele. Twende kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 5 mstari wa kwanza mpaka wa 14. Ingawa mimi nautafuta mstari wa 12 tu, lakini nisome yote. Ufunuo wa Yohana sura ya 5 mstari wa kwanza mpaka wa 14. Kwa sababu tunamtafuta Yesu, tujue Yesu ni nani. Haleluya. Huyu Yesu tuliyempokea, tujue ana uungu gani ndani yake, ili tuweze kutumia uungu uliomo ndani ya nani? Ya Yesu Kristo. Ufunuo wa Yohana sura ya 5 mstari wa kwanza mpaka wa 10 na ngapi? Wa 14. Kisha nikaona katika mkono wa kuume wake yeye aliyeketi juu ya kile kiti cha enzi kitabu kilichoandikwa ndani na nyuma, kimetiwa muhuri 7. Nikaona malaika mwenye nguvu akihubiri kwa sauti kuu, ni nani astahili kukifungua kitabu na kuzivunja muhuri zake? Wala hapakuwa na mtu mbinguni wala juu ya nchi wala chini ya nchi aliyeweza kukifungua hicho kitabu wala kukitazama. Nami nikaangalia sana, kwa kuwa hapakuwa na mtu astahili kukifungua hicho kitabu wala kukitazama. Na mmojawapo wale wazee akaniambia, usilie, tazama simba aliye wa kabila la Yuda, shina la Daudi, yeye aliyeshinda apate kukifungua kile kitabu na zile muhuri zake 7. Nikaona katikati ya kile kiti cha enzi na wale wenye uhai wanne, na katikati ya wale wazee mwanakondoo. Hebu sema mwanakondoo. Mwanakondoo anayezungumza ni nani? Yesu. Kumbuka Yesu ni mwanakondoo wa Mungu. Haleluya. Anasema Na katikati ya wale wazee mwanakondoo amesimama, alikuwa kana kwamba amechinjwa, mwenye pembe saba na macho saba, ambazo ni roho saba za Mungu zilizotumwa katika dunia yote. Akaja akakitwaa kile kitabu katika mkono wa kuume wake yeye aliyeketi juu ya kile kiti cha enzi. Hapo alipokitwaa kile kitabu, hao wenye uhai wanne na wale wazee 24 wakaanguka mbele ya mwanakondoo, kila mmoja wao ana kinubi na vitasa vya dhahabu vilivyojaa manukato, ambayo ni maombi ya watakatifu. Sikiliza, Yesu alipochukua kile kitabu kutoka kwenye mkono wa baba yake, Biblia inasema wenye uhai wanne na wazee 20 na ngapi? Na nne, wakaanguka chini ya mwana kondoo. Bwana Yesu asifiwe. Wazee wangapi? Wanne. Wazee 24 na wenye uhai wangapi? Wanne. Yesu aliposhika kitabu wakaanguka chini ya miguu ya nani? Ya Yesu. Ujue mamlaka alionayo Yesu mbinguni kwamba ni mamlaka ya ajabu sana. Viumbe wote walioko mbinguni wanamwogopa nani? Yesu Kristo. Alipochukua kitabu, wazee 24 na wenye uhai wanne wakaanguka, sio wakasimama, wakaanguka. Haleluya! Umjue Yesu uliye naye. Usitembee tu na Yesu kama vile unatembea na kopi wakati kuna original. Yuko Yesu original, sio kopi. Yesu huyo alipochukua kile kitabu, wale viumbe walioko mbinguni wakaanguka. Sasa kama wazee 24 na wenye uhai wanne waliweza kuanguka chini ya Yesu, kwa nini wewe mapepo yaanguke chini yako wakati umembeba Yesu? Si kama unanielewa? Kwa nini magonjwa yaanguke chini yako wakati umembeba Yesu? Kwa nini nguvu za giza hazianguki chini yako wakati umembeba Yesu? Biblia inasema Yesu alipokifungua kile kitabu, wazee 24 na wenye uhai wanne wakaanguka chini yake. Swali liko hapa. Sisi tuliyempokea Yesu, tena tuliyembeba Yesu, sisi tukumpokea, tumembeba Yesu ndani yetu. Mapepo yanaanguka chini yetu, nguvu za giza zinaanguka, magonjwa yanaanguka, matatizo yanaanguka kwa sababu ya Yesu tuliyembeba. Eti yanaangukaga kama wazee 24 walivyosujudu, wanasujudu. Kama hawasujudu, liko nini? Tatizo. Na tatizo liko kwa Yesu, liko kwetu sisi ambao tumembeba nani? Yesu. Tuna tatizo. Haleluya. Si kama tunaelewana? Okay, tuendelee mbele. Mstari wa ngapi? Wa 9. Nao waimba wimbo mpya wakisema, wastahili wewe kukitwaa hicho kitabu na kuzifungua muhuri zake, kwa kuwa ulichinjwa ukamnunulia Mungu kwa damu yako watu wa kila kabila na lugha na jamaa na taifa, ukawafanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu wetu, nao wanamiliki juu ya nchi. Nikaona nikasikia sauti ya malaika wengi pande zote za kile kiti cha enzi, na za wale wenye uhai wanne, na za wale wazee 24, na hesabu yao ilikuwa 10,000 mara 10,000 na 1,000 mara 1,000. Unaweza ukazidisha hesabu. 10,000 mara 10,000, na 1,000 mara 1,000. Hao ni malaika. Haya, wakisema kwa sauti kuu, astahili mwana kondoo aliyechinjwa kupokea uweza na utajiri na hekima na nguvu na heshima na utukufu na baraka. Na kila kiumbe kilichoko mbinguni na juu ya nchi na chini ya nchi. Biblia ina ajabu. Angalia mstari wa 13. Na kila kiumbe kilichopo mbinguni na juu ya nchi na chini ya nchi na juu ya bahari na vyote vilivyomo ndani yake, nalivisikia vikisema, baraka na heshima na utukufu na uweza una yeye aketie juu ya kiti cha enzi na yeye mwana-kondoo hata milele na milele. Na wale wenye uhai wanne wakasema amina, na wale wazee wakaanguka wakasujudu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pointi yangu iko mstari wa 12. Wanasema, wanamwambia Yesu wakisema kwa sauti kuu, astahili mwanakondoo aliyechinjwa kuupokea uweza na utajiri na heshima na nguvu na hekima na utukufu na baraka. Kwa hiyo ndani ya Yesu kuna vitu vifuatavyo. Ndani ya Yesu Kristo kuna vitu vifuatavyo. Kwenye mstari wa 12 kuna vitu saba viko ndani ya Yesu. Cha kwanza, ndani ya Yesu kuna uweza. Ndani ya Yesu kuna vitu gani? Cha kwanza kuna uweza. Yaani sasa kwenye Ufunuo wa Yohana sura ya 5 mstari wa 12, ndani ya Yesu kuna nini? Uweza. Jambo la pili, ndani ya Yesu kuna utajiri. Ndani ya Yesu, jambo la pili, kuna utajiri. Jambo la tatu, ndani ya Yesu kuna hekima. Jambo la tatu, ndani ya Yesu kuna hekima. Jambo la nne, ndani ya Yesu kuna nguvu. Jambo la nne, ndani ya Yesu kuna nguvu. Jambo la tano, ndani ya Yesu kuna heshima. Jambo la tano, ndani ya Yesu kuna heshima. Jambo la sita, ndani ya Yesu kuna utukufu. Jambo la sita, ndani ya Yesu kuna utukufu. Jambo la saba, ndani ya Yesu kuna baraka. Jambo la saba, ndani ya Yesu kuna baraka. Vitu vingapi? Saba. Viko ndani ya nani? Ya Yesu. Angalia Isaya 11 mstari wa kwanza na wa pili. Uone roho saba zilizomo pia ndani ya Yesu. Isaya 11 mstari wa kwanza na wa pili. Isaya 11 mstari wa kwanza na wa pili. Basi litatoka chipukizi katika shina la Yese, na tawi litakalotoka katika mizizi yake litazaa matunda. Na roho ya Bwana atakaa juu yake, na roho ya hekima na ufahamu, roho ya ushauri na uweza, roho ya maarifa na ya kumcha Bwana. Juu ya Yesu kuna roho saba. Yesu amebeba roho saba: roho ya Bwana, roho ya hekima, roho ya ufahamu, roho ya shauri, roho ya uweza, roho ya maarifa na roho ya kumcha Bwana. Roho saba ziko juu ya nani? Ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Roho ngapi ziko juu ya nani? Ya Yesu. Na kama wewe umempokea Yesu, lazima uwe na hizi roho. Roho ngapi? Saba. Lazima uwe nazo. Na hizi roho lazima zifanye kazi kwako.
Samahani, moja bado. Roho ya Bwana.
Ziko roho saba katika Isaya. Ziko roho saba. Roho ya kwanza ni roho ya Bwana. Roho ya pili ni roho ya hekima. Roho ya tatu ni roho ya ufahamu. Roho ya nne ni roho ya shauri. Roho ya tano ni roho ya uweza. Roho ya sita ni roho ya maarifa, na roho ya saba ni roho ya kumcha Bwana au roho ya hofu. Hofu ya Mungu. Kumcha Bwana maana yake ni hofu ya Mungu. Roho saba ziko juu ya nani? Ya Yesu. Nataka nikuulize swali. Wewe hizi roho saba zinafanya kazi kwako? Si umempokea Yesu Kristo? Si umempokea Yesu hujaokoka wewe? Wewe si umeokoka, umempokea Yesu Kristo? Hizi roho saba ziko juu yako. Na je, zinafanya kazi? Roho ya Bwana iko juu yako, roho ya uwezo iko juu yako, roho ya shughuli iko juu yako, roho ya hekima iko juu yako, maarifa iko juu yako, roho ya hofu iko juu yako. Hizi roho saba zinafanya kazi? Kwa sababu hizi roho ziko juu ya Yesu Kristo. Na kama hizi roho ziko juu ya Yesu, unapompokea Yesu Kristo, maana yake unapokea na roho zake ngapi? Saba. Kwa hiyo hizi roho saba unapompokea Yesu, maana yake zinatakiwa zifanye kazi kwenye maisha yako. Sasa siko kufundisha hizi roho saba. Haleluya. Kuna kitabu naandika Kufanya biashara kibibilia. Kufanya biashara kinini? Kibibilia. Sasa kati ya jambo ambalo juzi nilikuwa naliandika kwenye kitabu kwa ajili ya mfanyabiashara, nikaandika kwamba mfanyabiashara muombe Mungu akuvike roho zake saba. Hizi roho hizi hapa saba. Sasa zinafanyaje kazi kwenye biashara? Ndio kule sasa ninaeleza kwa nini muombe Mungu akuvike roho saba kama mfanyabiashara. Sasa hizi roho kwenye kila eneo la maisha yako natakiwa zifanye kazi kwenye kila eneo, na kila roho ina utendaji kazi wake. Sasa Mungu akinipa nafasi ya kuifundisha ile roho saba inayofanya kazi, nitakueleza roho moja baada ya nyingine zinafanyaje kazi, na utajuaje kwamba hii roho inafanya kazi kwako, kwa sababu lazima kuna matokeo yatakayoonekana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo hujampokea tu Yesu moyoni mwako. Huyu Yesu uliyempokea juu yake anazo roho ngapi? Saba. Alafu ndani yake anayo mambo mangapi? Saba. Ndani yake ana uweza, ana utajiri, ana hekima, ana nguvu, ana heshima, ana utukufu, ana baraka. Huyu ni Yesu. Amebeba hivi vitu vyote. Swali linakuja hapa. Je, hivi vitu Yesu alivyovibeba ndani yake viko kwenye maisha yetu? Vinaonekana kwenye uhalisia wa maisha yetu tuliokoka? Hili ni swali la kujiuliza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Tunaelewana?
Amen.
Tunaelewana?
Amen.
Ndani ya Yesu kuna vitu amebeba. Tuko pamoja? Na juu ya Yesu anazo roho ngapi?
Saba.
Saba. Ni roho za kuziomba zifanye kazi kwako. Okay. Twende mbele. Sasa katika haya mambo Yesu aliyoyabeba, kwa sababu tunaangalia nini? Jinsi ya kutumia uungu uliomo ndani ya nani?
Ya Yesu.
Katika haya mambo saba Yesu aliyoyabeba, twende na jambo moja. Anasema uweza, kuupokea nini? Uweza. Kwa ndani ya Yesu kuna nini? Uweza. Alafu kwenye Isaya tuliosoma tunaona kuna roho ya nini? Ya uweza ambayo iko juu ya nani?
Ya Yesu.
Ya Yesu. Alafu kwenye Ufunuo Yohana 5:12 tunaona kati ya mambo saba yaliyomo ndani ya Yesu, jambo mojawapo ni nini? Uweza. Haleluya. Sasa twende na jambo hili. Nataka twende nalo sasa hili jambo. Haya yote haya saba pale. Sasa sijui kama nitapata nafasi ya kuyafundisha yote haya, kukueleza moja baada ya lingine. Lakini yale Mungu atakao niruhusu kukueleza tutapita nayo. Mengine wakati mwingine. Haleluya.
Amen.
Kwa sababu haya yote saba unahitaji kuyajue ili yafanye kazi kwenye maisha yako. Haleluya. Twende na jambo moja la nini? Namba moja. Uungu uliomo ndani ya uweza wa Yesu Kristo. Twende na jambo hili. Uungu uliomo ndani ya uweza wa Yesu Kristo. Nataka tuangalie jambo hili. Uungu uliomo ndani ya uweza wa Yesu Kristo. Sasa nataka tuangalie uungu uliomo ndani ya Yesu, uliomo ndani ya uweza. Yaani Yesu Kristo ndani yake amebeba nini? Uweza. Sasa tunapopokea uungu wa Yesu Kristo, tunaupokea na uwezo uliomo wapi? Ndani yake. Haleluya. Sasa hiki kitu kinachoitwa uweza, huu uweza ni kitu gani? Kama unataka kumuomba Yesu uweza wake, ujue huu uwezo unaouomba ni kitu gani? Unafanyaje kazi kwako? Haleluya.
Amen.
Nataka uelewe jambo hili. Uweza ni roho. Uweza ni nini? Ni roho ambayo ikiwa juu yako utafanya vitu kwa nguvu isiyokuwa ya kawaida. Uweza ni roho ambayo ikiwa juu yako utafanya vitu kwa nguvu isiyokuwa ya kawaida. Kumbuka tunaangalia uungu uliomo ndani ya uweza wa Yesu Kristo. Nimesema hivi, uweza ni roho ambayo ikiwa juu yako Yaani hii roho ya uweza ikiwa juu yako, utafanya vitu kwa nguvu isiyokuwa ya kawaida. Yaani utajuaje kwamba una roho ya uweza juu yako? Utafanya vitu kwa nguvu isiyokuwa ya kawaida, ambayo watu wakikutazama wanakuona wewe sio mtu wa kawaida, kwa sababu utatembea na nguvu ambayo itafanya vitu ambavyo kwa akili za kibinadamu, kwa ufahamu na hekima ya kibinadamu hawataelewa. Hawataelewa. Ndio maana Yesu alifanya vitu vingine mpaka anamuuliza, huyu ni nani anayefanya vitu? We ni nani? Mitume walifanya vitu ambavyo mpaka akauliza kwamba nyie ni akina nani? Biblia inasema wale waliopindua ulimwengu wamefika na huku kwetu. Waliopindua nini? Maana yake ni nini? Walifanya vitu ambavyo dunia haikuwaelewa. Maana yake ni nini? Walikuwa wanatembea na roho ya nini? Ya uweza. Roho ya uweza inakupa nguvu ya kufanya vitu ambavyo si vya kawaida. Sio vya nini? Kwa hiyo kama hii roho uko nayo, unafanya biashara, unafanya kazi, unafuga, unalima, sijui unafanya nini. Yaani kwenye kila eneo la maisha yako, hii roho ikikaa juu yako na ikajifunua, utafanya vitu ambavyo watu wengine watakuuliza, wewe unatumia nguvu ya aina gani kufanya haya mambo? Lazima atakuuliza tu, unatumia nguvu ya aina? Ngoja nikusaidie. Kwa nini wachawi wana uwezo wa kufanya mambo ya ajabu sana? Kwa sababu wachawi wanatumia hii roho. Ndio maana mchawi hata kama umefunga mlango, ana uwezo wa kuingia nyumbani kwako. Kinachofanya anaingia ni nini? Ni nguvu iliyoko kwenye hii roho ya nini? Ya uweza. Hii roho ya uweza ndiyo iliyomfanya Yesu wakati wanafunzi wako ndani wamejifungia milango, akaingia ndani. Unanielewa?
Amen.
Sasa kanisa halimwombi Mungu hii roho ya uweza, na kanisa litumii huu uwezo uliomo ndani ya Yesu, lakini walioko upande wa pili wanatumia hii nguvu ya uweza. Ndio maana upande wa pili wachawi na waganga wana uwezo wa kufanya vitu vya ajabu sana. Ndio maana leo watu wengi wanaogopa wachawi na waganga. Kwa nini? Kwa sababu ya mambo wanayofanya ya kutisha. Lakini ngoja nikusaidie, yale wachawi na waganga wanayoyafanya, wamechukua hii roho, na hii roho iko juu ya nani? Ya Yesu Kristo. Na kila mtu aliyokoka anatakiwa tembee na nini? Na hii roho ya uweza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ili kusaidie wewe katika maisha yako kufanya vitu visivyokuwa vya nini? Vya kawaida. Kwa hiyo kwenye maisha yako unapoona unafanya vitu vya kawaida vinavyofanana na watu wengine, ujue hii roho haifanyi kazi kwako. Tunaelewana? Kwa sababu haiwezekani roho ya uwezi ifanye kazi kwako alafu ufanane na watu wengine, haiwezekani. Okay. Ngoja nikusaidie. Mnamkumbuka mtu mmoja anaitwa Samson kwenye Biblia?
Ndiyo.
Mnakumbuka mambo aliyofanya Samson ya kutisha?
Ndiyo.
Mpaka Wafilisti wakatafuta njia kupeleleza kilichoko ndani ya Samson, kwamba huyu mtu hii nguvu alionayo sio nguvu. Samson, Biblia inasema siku moja aling'oa geti la mji akapanda nalo mpaka mlimani. Wewe fikiria geti, unaelewa geti la mji sio kageti ka nyumba yako ambako ng'ombe akija akikapiga na mguu kanavunjika. Geti la mji linalozuia mji, Samson akalibeba usiku akapanda nalo mpaka wapi? Milimani. Akaenda kulitupa mlimani. Isitoshe, huyo Samsoni akakamata mbweha wangapi? 300. Akawafunga na moto, akawaachilia kwenye mashamba ya Wafilisti, yakaunguza mashamba. Wewe fikiria, mtu anaweza akakamata mbweha 300. Wewe unaweza ukakamata? Wewe nikikwambia kamata kuku 100 unaweza? Samson alikamata. Wewe jiulize swali, ni nguvu ya aina gani ilienda kukusanya wale mbweha 300? Akawakusanya na akawaweka, hawakuweza kukimbia, akawafunga kwenye mikia moto mbweha wote, na akawatuma waingie kwenye mashamba. Huyu ni Samson. Ile nguvu ni hii roho ya uweza ndio Samson alikuwa anatumia, ndio maana iliwachanganya Wafilisti, hawakumuelewa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Daudi naye Katika vita kati ya Goliati na wana wa Israeli, kilichomfanya Daudi ameshinda ile vita sio lile jiwe. Wengi mnaamini kwamba Daudi alishinda kwa sababu alitumia jiwe. Sikiliza, Daudi alikuwa na roho ya uweza, ndio iliyompatia ushindi kupita lile jiwe. Kwa sababu wale wana wa Israeli wakiongozwa na Sauli hawakuwa na hii roho. Ndio maana kila siku Goliati alipokuja kutukana walikuwa wanaenda kujificha, walikuwa na nyamaza. Daudi alipokuja, kumbuka Daudi alimwambiaje Sauli? Mimi kule polini nilimkamata nani? Simba. Nikafanyeje? Nikamlarua. Wewe unaweza ukamkamata simba na ukamlarua. Hii ni roho ya uweza ndio iliyompa Daudi nini? Ushindi wa vita, nguvu ya kushinda vita. Hii roho ya uweza inamfanya mtu afanye vitu vya ajabu sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Okay. Nataka tuweke tofauti. Kuna tofauti kati ya uwezo na uweza. Lazima usiyafananishe mambo. Ni maneno mawili tofauti. Kuna tofauti kati ya uwezo na uweza. Mnanielewa eh?
Amen.
Kuna tofauti kati ya uwezo na nini?
Na uwezo.
Okay. Uwezo ni nguvu ndogo sana na uweza ni nguvu kubwa. Na kwenye tofauti yake, kuna tofauti kati ya uwezo na uweza. Uwezo ni nguvu ndogo sana, lakini uweza ni nguvu kubwa sana. Tuko pamoja?
Amen.
Lakini pia fahamu jambo hili. Uwezo unakaa kwenye mkono, alafu uweza unakaa kwenye mabega. Elewa hivi vitu tofauti. Usichanganye haya mambo. Nimesema kuna tofauti kati ya uwezo na uweza. Uwezo ni nguvu ndogo sana, lakini uweza ni nguvu kubwa. Alafu nikukwambia fahamu jambo hili. Uwezo unakaa kwenye mikono, lakini uweza unakaa kwenye nini? Mabega. Ngoja nikuonyeshe. Utasemaje uwezo unakaa kwenye mikono? Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa 32. Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa 30 na ngapi? Na 2. Anasema hivi. Yesu asifiwe.
Amen.
Tuko pamoja lakini?
Amen.
Kumbukumbu la Torati 28:32 anasema, wanao na binti zako litapewa taifa lingine, na macho yako yataangalia na kuzimia kwa kuwatamani mchana kutwa, wala hapata kuwa na kitu katika uwezo wa mkono wako. Hajasema hapata kuwa na kitu katika uweza wa mkono, anasema hapata kuwa na kitu katika uwezo wa mkono wako. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo uweza unakaa wapi? Kwenye mikono. Haleluya. Alafu angalia uwezo unakaa kwenye mikono. Uwezo unakaa wapi? Kwenye mabega, kwenye begani. Isaya sura ya 9 mstari wa 6. Isaya 9 mstari wa 6. Maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume, na uweza wa kifarume utakuwa begani mwake. Na uweza, hajasema na uwezo wa kifalme, anasema na uweza wa kifarume utakuwa wapi? Hasemi mkononi, utakuwa wapi? Kwa hiyo umeona tofauti. Uweza, Mungu anawaambia kutakuwa na uweza katika uwezo katika mikono yenu. Alafu uwezo katika mikono yenu. Uwezo unakaa wapi? Kwa tunaona uwezo umekaa kwenye bega la nani? La Yesu. Haleluya.
Amen.
Kwa nataka tukuelewe kwamba kuna tofauti kati ya uwezo na nini?
Na uwezo.
Sasa sisi hapa tunajifunza kitu gani? Uweza, si uwezo. Tunajifunza nini? Uweza. Haleluya.
Amen.
Tuko pamoja? Okay, tusogee mbele. Sasa tuingie ndani sasa. Tuchambue sasa nini? Uweza. Haleluya. Uungu wa uweza wa Yesu ukiwa kwako utafanya mambo yafuatayo. Tuende kwenye pointi hii. Uungu wa uweza wa Yesu Kristo ukiwa kwako utafanya mambo yafuatayo. Uungu wa uweza wa Yesu Kristo Ukiwa kwako utafanya mambo yafuatayo. Nataka nikusaidie. Huu uungu wa uweza wa Yesu Kristo ukiwa kwako utafanya mambo gani? Haleluya. Utajuaje kwamba kwenye maisha yako wewe uliyempokea Yesu Kristo, huu uungu wa uweza wa Yesu Kristo unafanya kazi kwako? Kuna mambo lazima ufanye yanayothibitisha kwamba uungu wa uweza wa Yesu Kristo uko kwako, au roho ya uweza wa Yesu Kristo iko kwako. Haleluya. Wakati ninaandaa somo hili mchana huu, napita kwenye Biblia, niliona mambo mengi sana ambayo hii roho ya uwezi inaweza ikafanyikiwa ndani ya mtu. Lakini kwa leo nikuonyeshe tu mambo matano. Haleluya. Na mambo mengine tunayo siku nyingine. Nisikubebeshe mengi kwa sababu utashindwa kutafakari. Nikikuacha hapo uende ukatafakari, utashindwa kwa sababu umebeba vitu vingi. Angalau tuone mambo mangapi? Matano katika ibada yetu leo Jumatano. Alafu ibada ya Ijumaa tutaona mambo mengine ili uweze kujua kwamba kwako hii roho ya uweza au huu uungu wa uweza wa Yesu Kristo unatenda kazi kwako. Kama hauko kwako, uanze kuingia kwenye nini? Maombi. Kuomba Yesu adhihirishe uweza wa uungu wake katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jambo la kwanza, namba moja, uungu wa uweza wa Yesu Kristo ukiwa kwako utafanya mambo yafuatayo. Namba moja. Namba moja. Okay, kabla sijakuonyesha namba moja, hebu angalia kitabu kile cha waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5. Kabla sijakuonyesha, kuna jambo hapa niliweke vizuri ili usije ukachanganyikiwa. Haleluya.
Amen.
Ili usije ukafanyaje? Kachanganyikiwa. Tukakutoa hapa kumbe ukawa umechanganyikiwa. Sasa itakuwa sijakusaidia. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 ule mstari wa 7 mpaka mstari wa 9. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 7 mpaka wa ngapi? Wa 9. Naye Roho ndiye ashuhudiaye, kwa sababu Roho ndiye kweli. Mstari wa 8. Kwa maana wako watatu washuhudiao mbinguni. Wako wangapi? Watatu. Wanaoshuhudia wapi? Mbinguni. Nani na nani? Baba na Neno na Roho Mtakatifu. Na watatu hawa ni umoja. Hebu sema umoja.
Umoja.
Aya, mstari wa 9. Kisha wako watatu washuhudiao duniani, Roho na maji na damu. Na watatu hawa hupatana kwa habari moja. Tukiupokea ushuhuda wa wanadamu, ushuhuda wa Mungu ni mkuu zaidi, kwa maana ushuhuda wa Mungu ndio huu, kwamba amemshuhudia mwanawe. Nataka uelewe jambo moja hapa, niliweke vizuri. Kuna watatu wanaoshuhudia mbinguni na watatu wanaoshuhudia wapi? Duniani. Wanaoshuhudia mbinguni watatu ni Baba, Neno na Roho Mtakatifu. Neno hapa ni nani? Ni Yesu. Haleluya. Alafu watatu wanaoshuhudia duniani ni nani? Ni maji, Roho na damu. Haleluya. Nakumbuka Yesu ndiye aliyetoa nini? Damu. Na Yesu kwenye ubavu wake alitoa damu na nini? Na maji. Haleluya. Kwa unamuona Roho Mtakatifu akiwa maeneo mangapi? Mawili. Akiwa mbinguni na akiwa wapi? Duniani. Kwa Roho wa Mungu anafanya kazi maeneo mangapi? Mawili. Tunaelewana? Wale watatu wanasema ni umoja. Kwa wanafanya kazi kwa kufanyaje? Kwa kushirikiana. Haleluya. Tuko pamoja eh?
Amen.
Lengo langu ni hii mistari nenda kukusomea ili usije ukachanganyikiwa nikusome mistari, kwamba kati ya Baba, Neno na Roho Mtakatifu ni kitu kimoja. Kwa hiyo unapoona mistari imezungumzia habari ya Mungu, ndani yake inamkusanya Yesu na nani? Na Roho Mtakatifu. Haleluya. Ukiona mistari inamzungumzia Yesu, ndani yake ndani yake kuna nani? Mungu na nani? Na Roho Mtakatifu. Ukiona mistari inamzungumzia habari za Roho Mtakatifu, ndani yake kuna Yesu na nani? Na Mungu. Ili usiye kafanyaje? Hawa watatu walioko mbinguni ni umoja, manake wanafanya kazi, ni kitu kimoja, huwezi ukawatenganisha. Tumeelewana hapo eh?
Amen.
Okay, sasa tuangalie uweza wa Yesu Kristo ukiwa kwako utafanya mambo gani? Jambo la kwanza, Uweza wa uungu wa Yesu Kristo, andika kabisa hivi ninavyokueleza. Uweza wa uungu wa Yesu Kristo utakufanya uweze kufanya mambo makuu katika maisha yako. Namba moja, uweza wa uungu wa Yesu Kristo utakufanya uweze kufanya mambo makuu katika maisha yako. Huu uungu wa Yesu ukiwa kwako utafanya mambo gani? Jambo la kwanza, uweza wa uungu wa Yesu Kristo utakufanya uweze kufanya mambo makuu katika maisha yako. Hebu sema mambo makuu. Sijasema mambo madogo. Kumbuka kuna mambo madogo, kuna mambo ya kati, alafu kuna mambo ya nini? Makuu. Asa uweza huu uungu wa uweza wa Yesu ukiwa kwako, ukiwa wapi? Utakufanya wewe, yani okay, ngoja nikusaidie. Yani huu uungu wa uweza wa Yesu ukiingia kwako unakugeuza. Hebu sema unanigeuza.
Unanigeuza.
Hebu sema unanigeuza.
Unanigeuza.
Yani unakugeuza. Yani huu uungu wa uweza unakugeuza ili uweze kufanya mambo makuu katika maisha yako. Yani hii roho ya uweza, hii roho ya uweza ikiingia kwako, kati ya kazi mojawapo inakugeuza au inakubadilisha. Hutakuwa kama yule waliyekuwa wanamfahamu jana. Haleluya.
Amen.
Ndio maana mitume walipopokea hii roho, si unaelewa, walisema hawa watu shule hawajasoma, lakini mambo wanayofanya hata wasomi hawezi kufanya. Nanielewa?
Amen.
Maana yake ni nini? Huu uungu wa uweza uliomo ndani ya Yesu aliyempokea uliweza kuwageuza, uliweza kuwabadilisha, wakafanya mambo makuu katika utumishi wao. Kwa hiyo roho ya uweza ikikaa kwako, au huu uungu wa uweza wa Yesu Kristo ukiwa kwako, utafanya mambo mangapi? Utafanya mambo ya aina gani?
Makuu.
Makuu au makubwa. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo ukitaka kujua ndani yako kuna uweza, kuna uungu wa uweza wa Yesu Kristo, angalia mambo unayoyafanya. Unafanya mambo madogo, dhaifu au makubwa? Jiingize kwenye kipimo. Sio ni kipimo cha kwako mwenyewe, mimi siwezi nikakupimia. Jiingize kwenye kipimo sasa. Si tuko darasani? Angalia mambo unayofanya. Kama unafuga, unafanya biashara, si unafanya nini? Mambo yako unayoyafanya, unayafanya katika ubora upi? Katika ukuu, katika udhaifu au katika udogo? Kitabu kile cha Ayubu 36 mstari wa 22. Ayubu 36 mstari wa 22 anasema hivi. Ayubu 36 mstari wa 22 anasema, tazama Mungu hutenda makuu kwa uweza wake, ni nani afundishaye kama yeye? Huyo ni Ayubu anaongea. Anasema hivi, Mungu, tazama Mungu hutenda makuu kwa uweza wake. Hutenda mambo gani? Sio madogo, sio dhaifu. Mungu anafanya mambo magani? Kwa nini? Kwa uweza wake. Maana yake roho ya uweza inamfanya Mungu anafanya mambo makuu. Na uwe hii roho ya uweza iko juu ya Yesu Kristo, na wewe umempokea Yesu. Kwa hiyo kila mtu aliyeokoka hataki kufanya mambo madogo, hataki kufanya mambo dhaifu. Kila mtu aliyeokoka katika maisha yake anatakiwa kufanya mambo makuu ya kushangaza ulimwengu, ya kushangaza dunia, ya kushangaza jamii. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama kuna vitu unafanya hata jirani yako hashtuki.
Yaani kuna mambo unafanya kwenye maisha yako, hata jirani yako, hata kuku zilizoko ndani yako hazishtuki. Ujue kuna tatizo kwako. Huu uungu wa uweza bado hujajifunua kwako, haujajidhihirisha kwako. Unahitajika uingie kwenye maombi. Yaani hata mtu akisema anataka kwenda, yaani hata haogopi kwamba nitamuingiliaje huyu, nitaendaje nyumbani kwake. Yaani mtu akipanga kuja kwako, yaani anakaa kikao kujiuliza atumie njia gani ya kuja kwako, kwa jinsi anavyokuogopa na kukuhofu. Kama hujafikia kwenye hicho kiwango, kuna tatizo liko mahali. Shika, mnanielewa? Biblia inasema, tazama, Mungu hutenda makuu, sio madogo, hutenda makuu kwa uweza wake. Na huyu Mungu si yuko ndani yako? Kwani Yesu alisemaje? Mtu akimpokea yeye na Baba watakuja kuweka makao wapi? Ndani yake. Si ndio Yesu alivyosema kwenye nyaraka, kwenye vitabu vya nini? Mathayo, Luka, Yohana, Mathayo, vitabu vya nini? Vya Injili. Yesu alisema mtu akimpokea yeye, yeye na Baba watakuja kuweka makao wapi? Ndani. Kwa kama Baba anakuja kuweka makao ndani, na Ayubu anasema Mungu anatenda makuu, manake Mungu yuko ndani. Mungu ana roho ya nini? Ya uweza. Yesu ana roho ya nini? Sasa wewe utakuwa mtu wa kawaida. Wewe si kiumbe wa kutisha. Eti wewe si kiumbe wa ajabu sana. Uliowabeba na roho ya nini? Na wewe ndani, na wewe unatakiwa na roho ya nini? Mnanielewa vizuri lakini? Au nimewaacha? Mungu ana roho ya nini? Yesu ana roho ya nini? Na hao watu wako wapi? Si wako ndani yako. Wewe unatakiwa na roho, wewe unatakiwa ufanye mambo makuu. Sasa unayafanya. Tangu ulipompokea Yesu, mambo unayoyafanya na kabla hujaokoka kuna tofauti? Kwa sababu kipimo kiko hapa. Ukitaka kujua ulivyo kabla hujaokoka, mambo uliyokuwa unayafanya na baada ya kuokoka mambo unayoyafanya kuna tofauti? Kama hali ni ile ile, ujue liko tatizo. Hii roho ya uweza haiko kwako. Kwa sababu haiwezekani kabla hujaokoka ufanye vitu fulani alafu unaokoka, vile vitu ulivyokuwa unafanya, ile nguvu uliyokuwa unatumia kufanya vitu leo haiko kwako, wala huwezi ukafanya vitu vikubwa. Kuna tatizo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaelewana? Kwa hiyo mtu aliye na roho, aliye na ukuu wa uweza wa Yesu Kristo atafanya mambo makuu katika maisha yake. Kwa tunahitajika kwenda mbele za Mungu kumwomba Mungu atuvike roho ya nini? Ya uweza. Kwa sababu kuna mambo hatujafanya. Wewe umeingizwa kwenye historia ya kitabu cha hapa duniani, mambo uliyofanya. Shetani amekuingiza kwenye kitabu chake kwamba huyu ni mtu tishi huko duniani. Unafahamu kwamba shetani naye anafuatiliaga nguvu unayotumia. Anafahamu, anafuatiliaga mambo unayofanya. Kwa sababu shetani kuna watu ameingiza kwenye rekodi kwamba huyu mtu mpaka hata akituma mapepo anasema, ese mkienda kwa huyu muwe na tahadhari, huyu si mtu wa kawaida. Mkifanya kosa moja mtaangamia wote. Okay. Unajua kusikia watu wanasema, aise ukiendaga kwa fulani jipange, yule si mtu wa kawaida. Wanajua kwa nini viwango vya hii nguvu ya uweza. Wanajua nguvu ya uweza alionao fulani na ya kwake anapima. Akiona ya kwake ni ndogo, lazima aende kumtafuta mchawi mwenye nguvu kubwa. Kwamba bwana nisaidie kwa mtu fulani, kwa sababu mimi yule mtu simuwezi. Nguvu alionayo nikimpima na nguvu nilionayo ni nini? Ya kwangu ni ndogo. Sasa ni Wakristo wangapi mnajua kupima nguvu zenu za kiroho? Ni mara ngapi unaenda kwa Mungu kwamba Mungu, nimekuja kwako, nataka uniambie kipimo changu cha nguvu nilizonazo nazotembea nazo rohoni, kama ziko sawa au zimepungua au natakiwa kuongeza. Ni mara ngapi unaendaga kwa Mungu? Biblia inasema, Mungu anasema, Biblia inasema Mungu analo baraza lake. Ni mara ngapi unaendaga kwa Mungu kwenye baraza lake kuzungumza na Mungu? Wakati wewe wenzako upande wa giza wanakupima wakitaka kuja kukushambulia, sema huyu nguvu yake tunaweza tukamuingilia, tunaweza tukapambana naye. Sema Ana nguvu ndogo tu, yule tunamshinda, wala tusitume watu wengi kwenda kupambana naye. Yanakuja tu mapepo mawili yanakushinda. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Juzi nikawa na mtu mmoja, nikawa namsikia anaeleza habari za mtumishi mmoja. Akawa anasema, aise yule mtumishi, yani nguvu aliyokuwa nayo ndio iliyomsaidia kuwepo sehemu fulani. Kwa kuna jambo fulani kwa tunazungumza. Maana yake kuna nguvu aliyokuwa nayo na lile eneo aliyokuwa anaishi kulikuwa na nguvu. Ile nguvu aliyokuwa nayo imeweza kudhibiti nguvu aliyokuwa ilikuwa katika eneo. Ngoja nikusaidie, ngoja niwasaidie. Kila eneo lina nguvu yake ya utawala. Lazima uelewe hili jambo. Kila eneo lina nguvu yake ya utawala. Kila mkoa una nguvu yake ya utawala. Kila taifa lina nguvu yake ya utawala. Kwa hiyo wewe kuweza kudhibiti nguvu iliyoko kwenye eneo inategemea nguvu ulionayo. Kama nguvu yako ya kiroho ni ndogo, nguvu ya eneo itakudhibiti tu. Na nguvu ya eneo ikikudhibiti, wenyeji wa lile eneo watakutesa. Ndio maana Mungu aliwaambiaje wana wa Israeli? Sintawaondoa wote kwa pamoja, nitawaondoa kidogo kidogo. Kadri mnavyoongezeka ndani ndivyo nitakavyowaondoa maadui zenu. Kwa hiyo kiwango cha nguvu ulizonazo za kiroho kitasukuma maadui kwenda mbali. Kwa hiyo kama hauna nguvu, yani hii roho ya uweza haifanyi kazi kwako, maanake maadui watakusogelea. Kadri roho ya uweza inavyojifunua kwako ndivyo inavyosukuma maadui kwenda mbali na wewe. Sasa ni uamuzi wako, uitafute hii roho ifanye kazi kwako au usitafute uwe tu mtu wa kuokoka. Si kwamba mbinguni utaenda, naomba nielewe. Usije ukasema kama sitakuwa na hii roho ya uweza mbinguni sita, mbinguni utaenda, lakini kuna mambo ya hapa duniani hutaweza kufanya mambo makubwa, lakini mbinguni utaenda. Tunaelewana?
Amen.
Lakini kuna faida gani uende mbinguni alafu duniani hujataacha alama? Hata mapepo akasema aisee aliyeondoka, aisee alitusumbua sana, bora tu ameondoka. Unakufa kama kuku, hata mapepo hayajui kama kuna mtu amekufa. Yaani hata mapepo hayajui kama kuna, yaani hata kuzimu haijui kama kuna mtu uko duniani amekufa. Unajua kuna watu wakifa kuzimu inatikisika. Nasema aise, huyu aliondoka alitusumbua sana. Huyu aliondoka hakuwa mtu wa kawaida. Huyu aliondoka alikuwa tishio kwetu. Si kama mnanielewa?
Amina.
Mnanielewa wana wa Mungu?
Amen.
Haya yote yatafanyika kupitia roho ya nini? Ya uweza. Ayubu anasema, tazama Mungu hutenda makuu kwa uweza wake. Kwa hiyo na wewe unatakiwa ufanye mambo makuu, lakini ili uweze kufanya mambo makuu au mambo makubwa lazima uwe na roho ya nini? Ya uweza. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa ni uamuzi wako. Roho zilizoko kwenye mji zitakugandamiza tu, kwa sababu ile nguvu ya uweza ulionayo ndio itakayotisha mapepo yaliko kwenye miji. Si unajua kuna kila mji una wenyeji wake. Kila mkoa una wenyeji wake. Kila taifa lina wenyeji. Wenyeji wanaozungumzwa sio wenyeji kwamba wale waliozaliwa, ni roho. Tunataka roho za wenyeji. Sasa tutaweza kudhibiti roho za wenyeji. Ndio maana saa nyingine ukiingia kwenye eneo, zile roho za wenyeji zinakugandamiza ili maisha yako yafanane na watu wanaoishi katika lile eneo. Ndio maana mara nyingi unasikia mtu anasema, nilipoingia eneo fulani, yani maisha yangu yamekuwa tu kama watu wa hapa, hayana tofauti yoyote. Yani kadri watu wanavyoishi nao ndivyo unavyoishi. Manake tayari ile roho, zile roho za wenyeji zimeamua kukutengenezea, zimekugandamiza na kukuweka kwenye kiwango chao. Pointi ya pili. Huu uweza wa Yesu Kristo, huu uungu wa uweza wa Yesu Kristo, ukiwa kwako utafanya mambo gani? Pointi ya pili. Uweza wa uungu wa Yesu Kristo. Pointi ya pili. Uweza wa uungu wa Yesu Kristo utakufanya uweze kutawala rohoni na mwilini. Pointi ya pili. Uweza wa uungu wa Yesu Kristo utakufanya uweze kutawala rohoni na mwilini. Pointi ya pili, uweza wa uungu wa Yesu Kristo utakufanya uweze kutawala rohoni na mwilini. Hebu sema kutawala rohoni na mwilini. Swali, wewe unatawala wapi? Wewe una uwezo wa kutawala rohoni na mwilini kwa wakati mmoja? Kitabu kile cha Zaburi sura ya 66 mstari wa 7. Zaburi 66 mstari wa 7. Atawala kwa uweza wake milele, macho yake yanaangalia mataifa wasijitukuze nafsi zao. Kile kipengele A anasema atawala kwa uweza wake milele. Afanyeje? Atawala kwa nini? Kwa uweza. Mwanzo sura ya kwanza mstari 26. Mwanzo 1:26 anasema, Mwanzo 1:26 anasema hivi: Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambacho juu ya nchi. Mungu akasema, huyu mtu aliye na sura yetu na mfano wetu akatawale. Hebu sema akatawale.
Akatawale.
Kwa hiyo mwanadamu mtu ameumbwa afanyeje?
Atawale.
Atawale. Atawale vitu gani? Samaki wa baharini, ndege wa angani na wanyama. Atawale maeneo matatu. Atawale kwenye bahari, atawale kwenye anga, atawale kwenye ardhi. Na si unakumbuka uchumi umefichwa wapi? Uchumi umefichwa kwenye ardhi, uchumi umefichwa kwenye anga, na uchumi umefichwa kwenye bahari. Ndiko uchumi Mungu alikoficha. Haya maeneo matatu mwanadamu aliyoambiwa katawale ndio aliyobeba uchumi. Kuna uchumi uko baharini, kuna uchumi uko kwenye ardhi, kuna uchumi uko kwenye anga. Ndio maana mtu aliumbwa akatawale. Haleluya. Na ile Zaburi 66 anasema atawala kwa uwezo wake milele. Kwa hiyo uwezo wa uungu wa Yesu Kristo utakufanya uweze kutawala rohoni na mwilini. Haleluya. Utawale wapi? Rohoni, na afu utawale wapi? Nadhani kuuliza wewe unatawala rohoni. Na unajua kwenye ulimwengu wa roho kuna nini? Waefeso sura ya 6 mstari wa 12. Kwenye ulimwengu wa roho kuna nini ambavyo unatakiwa kuvitawala? Kwenye ulimwengu wa roho kuna nini? Waefeso 6:12. Waefeso 6:12 anasema, Waefeso 6:12. Waefeso 6:12. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya farume na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili na juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwenye ulimwengu wa roho. Kwenye ulimwengu wa nini? Wa roho. Kuna serikali ya nani? Ya shetani. Imejigawanya makundi mangapi? Manne. Kundi la kwanza la serikali ya shetani nini? Ni farume. Kundi la pili ni mamlaka. Kundi la tatu wakuu wa giza, na kundi la nne majeshi ya pepo wabaya. Haya ni makundi manne yako ndani ya serikali hii inayozungumza kwenye Ufunuo, kwenye Efeso 6:12 anaeleza habari ya serikali ya shetani. Hii ni serikali kabisa. Unajua watu wengi wanajua kwamba shetani anayo serikali. Kama vile Mungu alivyo na serikali, na shetani anayo nini? Serikali yake. Sasa serikali ya shetani imejigawa makundi manne. Kundi la kwanza ni farume, kundi la pili ni mamlaka, kundi la tatu ni wakuu wa giza, na kundi la nne ni majeshi ya pepo wabaya. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Okay. Sasa nikuulize swali. Kwenye ulimwengu wa roho unatawala hii serikali ya shetani? Hii serikali hii unaitawala wewe au inakutawala wewe? Wakuu wa giza kwenye ulimwengu wa roho, nani anayemtawala mwenzake? Kati ya wewe na wakuu wa giza, nani anayemtawala mwenzake?
Kwenye ulimwengu wa roho, kati yako na majeshi ya pepo wabaya, nani anayemtawala mwenzake? Kwenye ulimwengu wa roho, kati yako wewe na mamlaka, nani anayemtawala mwenzake? Yale mapepo ya mamlaka. Na kati yako wewe kwenye ulimwengu wa roho, kati yako wewe na farume, nani anayemtawala mwenzake? Wewe unatawala farume au farume zinakutawala wewe kwenye ulimwengu wa roho? Hii ni homework. Si mnajuaga homework? Kazi ya kufanya wapi? Nyumbani. Si hata shuleni mtoto anafundishwa na mwalimu, alafu anaambiwa homework. Anapewa maswali ya kwenda kufanya wapi? Ili kesho mwalimu akija anafanyaje? Anasahihisha. Hii ni homework ya kwako. Nani anayemtawala mwenzake kwenye ulimwengu wa roho? Ili nachotaka ujue roho ya uweza, kwamba ukikosa roho ya uweza kwenye maisha yako lazima utatawaliwa rohoni na mwilini. Kumbuka, ukitawaliwa rohoni lazima mwilini utawaliwe, na ukitawala rohoni lazima mwilini ufanyeje? Utawale. Tunaelewana? Tunaelewana? Wewe nikusaidie. Watu wengi sana tunashambuliwa na hao wakuu wa giza na majeshi ya pepo mabaya na farume na mamlaka, kwa sababu hatuna roho ya nini? Ya uweza. Haleluya. Kwa kitendo cha kukosa roho ya uweza ndio maana tunatawaliwa. Kwa sababu tungekuwa na roho ya uweza, tunatembea nayo, tunaishi nayo, mapepo asingekuwa yanaingia kwenye nyumba zetu, wakuu wa giza asingekuwa wanaingia kwenye nyumba zetu, wala asingekuwa wanaingia kwenye familia zetu. Haiwezekani. Haiwezekani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hapa Mungu anasema na tumuumbe mtu akatawale samaki wa baharini, ndege wa angani na viumbe vyote. Na nakumbuka sijui ni nyewe niliongea, ni kwenye semina pale mjini na kwenye semina ya Moshi. Nilisema uchumi una viwakilishi. Viwakilishi vya uchumi ni samaki, ni viwakilishi vya uchumi. Ndege ni viwakilishi vya uchumi. Wanyama ni viwakilishi vya nini? Kwa hiyo hapa kwenye Mwanzo sura ya kwanza 26 anaposema katawale, maana yake mwanadamu anatakiwa katawale nini? Uchumi. Haleluya. Mwanadamu anatakiwa ameumbwa atawale nini? Uchumi. Swali linakuja hapa. Kati ya wewe na uchumi, nani anayemtawala mwenzake? Muulize mwenzako, wewe na uchumi nani anayemtawala mwenzake? Eh? Wewe una utawala uchumi au uchumi na kutawala wewe? Hii ni homework, kafanye kazi. Hii ni homework. Kakae chini nyumbani, ujiulize, mimi na uchumi nani anayemtawala mwenzake? Hii ni homework. Kwa sababu mtu ameumbwa atawale uchumi, sio atawaliwe na nini? Na uchumi. Ukitaka kutawala uchumi lazima uwe na roho ya nini? Ya uweza. Hii roho ya uweza ndiyo itakayokupa nguvu ya kutawala nini? Uchumi. Ukikosa roho ya uweza, uchumi utakutawala. Na tunaelewa gharama uchumi kukutawala, utakufanya kuwa mtumwa. Ndio maana asilimia kubwa ya watu leo wanatawaliwa na uchumi. Anakosa muda wa kuomba, muda wa kwenda kanisani, muda wa kukaa kwenye magoti, muda wa kumsikiliza Mungu. Anakimbizana na nini? Shekeli. Pesa, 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 pesa. Yeye na pesa, pesa na yeye. Tayari ni mtumwa wa pesa. Na si unajua pesa iliumbwa. Mtu kati ya pesa na mtu, cha kwanza kuumbwa ni mtu, sio pesa. Na Mungu hakuweka swala la pesa kwa mwanadamu aishi kwa pesa. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Si kama mnanielewa. Kakae chini utafakari. Wewe na uchumi ndani anayemtawala mwenzake? Nani anayemtawala mwenzake? Kwa sababu hii roho ya uweza ndiyo inayokupa mamlaka ya kutiisha nini? Uchumi. Haleluya.
Amen.
Inakupa mamlaka kutiisha nini? Uchumi. Uchumi uwe chini yako, si uchumi uwe juu yako. Tunaelewana?
Tunaelewana?
Amen.
Kwa hiyo pointi ya pili inasemaje? Uweza wa uungu wa Yesu Kristo utakufanya uweze kutawala rohoni na mwilini. Hili ni swali nataka uondoke nalo. Wewe unatawala wapi? Rohoni unatawala. Na nimekuonyesha kwenye ulimwengu wa roho kuna nini? Serikali ya shetani. Kwa ni mapepo yanafanya kazi wapi? Rohoni au ulimwengu wa mwili? Mapepo yanafanya kazi kuanzia wapi? Wachawi wanafanya kazi rohoni au mwilini? Waganga wa kienyeji wanafanya kazi rohoni au mwilini? Roho ya mauti inafanya kazi rohoni au mwilini? Roho ya mateso inaanzia rohoni au mwilini? Sasa nani anayemtawala mwenzake? Hizi roho umeweza kuzitawala rohoni? Umeweza kuitawala mauti rohoni? Umeweza kuwatawala wachawi rohoni? Au wachawi wanakutawala rohoni? Kwa sababu mchawi akifanikiwa kutawala rohoni, hata kwenye ulimwengu wa damu na nyama atakutawala tu. Tunaelewana? Magonjwa akiweza kukutawala rohoni, hata kwenye ulimwengu wa damu na nyama atakushambulia kwenye nini? Kwenye mwili. Wewe kila mtu utakuwa ni mtu wa kuumwa. Leo hiki, kesho hapa, kesho kutwa hapa, kesho kutwa hapa, kesho kutwa hapa, kesho kutwa hapa. Mimi ni mgonjwa, mimi ni mgonjwa. Tayari wewe unatawaliwa na nini? Na magonjwa. Na usielewe kwamba ugonjwa ni roho. Ugonjwa si ile hali ya kusema mimi najisikia siko sawa. Sio kujisikia. Ugonjwa ni roho. Si kama mnanielewa? Ugonjwa ni nini? Ndio maana magonjwa alikuwa anakemewa. Ndio maana hata leo watumishi wa Mungu wanakemea nini? Huwezi ukakemea kitu ambacho sio roho. Tunaelewana?
Amina.
Tunaelewana?
Amen.
Na kusaidia. Si unataka uishi bila ugonjwa? Au unataka uishi kwenye magonjwa? Unataka uishi bila ugonjwa? Sasa lazima uitawale roho ya ugonjwa. Sasa kitakachokupa nguvu ya kutawala roho ugonjwa ni roho ya uweza. Ndiyo ambayo ikiwa juu yako ina uwezo wa kutiisha magonjwa chini yako na kujikuta unaishi ndani ya nini? Ya uzima na afya njema. Hata ukiingia ugonjwa, naba wewe nenda zako tu huko usinisumbue. Naondoka zake. Yaani kile kinacho kusema tu wewe nenda zako tu kule usinisumbue. Yaani ile neno tu nenda kule. Mgonjwa hii sauti. Hapa bwana tukikaa hapa itakuwa ni mateso. Wewe si tuondoke zetu tu, jamaa si mtu akukaliwa ugonjwa. Si kama unanielewa? Yesu ulisoma kwenye Biblia Yesu akiugua. Yesu alilala malaria. Yesu alikuwa na pumu. Si ndio? Ulisikia kwenye Biblia Paulo alikuwa anaugua. Paulo hakuweza kwenda kwenye huduma kwa sababu alikuwa amelala malaria. Biblia ushiki kusoma kwenye Biblia. Akina Petro ushiki kusoma anauguaga. Nataka tukuulize, nataka nitakuruhusu sasa hivi uende nyumbani na kuuliza maswali. Ushiki kusikia hawa mitume wa Yesu walikuwa wanauguaga? Waliishi kuuguaga kwa sababu kwenye Biblia kwamba aliuguaga. Kwa nini hawakuugua? Kwani magonjwa hayakuwepo duniani? Si alikuwepo, alikuwa anaenda kuponya wagonjwa. Kwa nini wao walikuwa hauguegi? Yesu alikuwa anaponya wagonjwa. Maana magonjwa alikuwepo, lakini kwa nini Yesu hakuwa na magonjwa? Na huyo Yesu ambaye hajui kuuguaga yuko ndani yako. Na Mungu ambaye hajui kuuguaga yuko ndani yako. Lakini kwa nini wewe unakuwa chini ya magonjwa? Haleluya.
Amen.
Nataka ujue Yesu uliyembeba. Usitembee tu na Yesu tu kwamba vile kama vile una nani tu, Yesu kama sanamu, kama vile watu wa dini fulani wanapotembea na Yesu kama sanamu. Sio kumtangaza Yesu kwamba ndio Yesu yule. Hamsaidii yoyote. Nataka kumfahamu Yesu uliye naye ndani yako. Haleluya. Alichokibeba Yesu kwa ajili yako. Ndio maana Biblia inasema utukufu wa mwisho wa kanisa utakuwa mkuu kuliko utukufu wa kwanza. Manake watu wanaomwamini Yesu Kristo wanatakiwa kujua utukufu ambao hata mitume na watu wote waliokuishi hajui kutembea katika utukufu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuko pamoja?
Amen.
Tunaelewana?
Amen.
Nani mtawala? Namalizia kwenye pointi hii, sitaendelea. Nani mtawala kati yako wewe na ulimwengu wa roho na vitu mbalimbali kwenye ulimwengu wa roho? Nani anayemtawala mwenzake? Roho ya uweza. Roho ya uweza au uungu wa uweza uliomo ndani ya Yesu Utakuwezesha utawale rohoni na mwilini. Haleluya.
Amen.
Utawale wapi na wapi? Sasa hili ni jambo la kukaa nalo chini, kwamba je, mimi ninatawala rohoni au ninatawaliwa? Kwa sababu unaweza ukawa na Yesu, kumbe unatawaliwa rohoni, na vitu kadha wa kadha vinakutawala wapi? Rohoni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Na vitu vya ulimwengu wa mwili tunavitawala. Fumba macho yako, sema: Bwana Yesu, ninakushukuru kwa maarifa haya na neno lako. Tunapojifunza ndani ya wiki hii kuangalia ule uungu wa uweza wako, ili kwenye maisha yangu ya wokovu upate kudhihirika ule uungu wa wokovu wako. Ninakuomba Baba, unijalie roho ya kuelewa somo hili na kuyafanyia kazi hayo unayosema nami, kama vile roho ya uweza ilivyokaa juu ya Yesu Kristo. Nami Baba, ninapokuja kwako ndani ya wiki hii kukuomba unijaze na roho ya uweza upate kuiachilia katika maisha yangu, ili roho ya uweza inisaidie kufanya mambo makubwa katika wokovu wangu hapa duniani, katika ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili. Baba, mahitaji yangu niliyokuja nayo katika ibada ya leo ninayasogeza kwako kwa jina la Yesu Kristo. Ninaomba mkono wako uguse mahitaji yanayonihusu mimi, familia yangu, familia ya kwetu, nyumba ya kwetu, kazi za mikono na maeneo mbalimbali. Ninaomba ee Mungu uyatazame mahitaji yangu na unijibu na kunitendea sawa sawa na uhitaji nilionao kwa jina la Yesu. Ninaomba ulinzi wako juu yangu na ulinzi wako juu ya familia yangu, juu ya ndugu zangu, juu ya kazi zangu na juu ya nyumba yangu. Ee Mungu Baba, unijalie nafasi ya siku ya Ijumaa kushiriki ibada tena na kujifunza zaidi kwa habari ya roho ya uweza, kwa jina la Mungu Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo Mungu akubariki sana. Kaa chini, tafakari haya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tafakari haya, nenda mbele za Mungu, omba. Yaani hii wiki iwe ni wiki yetu ya kuomba Mungu atuvike roho ya nini? Ya uweza. Haleluya.
Amen.
Hii wiki iwe wiki ya kumwomba Mungu atuvike roho ya nini?
Ya uweza.
Ya uweza. Na siku ile ya Jumapili, siku ya mwisho, nitakuwekea mkono. Haleluya.
Amen.
Lakini wiki hii ng'ang'ana na Mungu kwamba Mungu, kama vile ulivyomvika Yesu Kristo roho ya uweza, na mimi nivike roho ya nini?
Ya uweza.
Ya uweza. Tafakari haya, tutaendelea na somo hili. Angalau tu nikae kwenye hii roho hii wiki yote. Haleluya.
Amen.
Hizi ibada zote mpaka Jumapili nikae kwenye hii roho moja, ili angalau ikae kundani ndani yako uifahamu kwa kina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuliko nikakimbia kimbia afu nikakuacha. Hii roho uelewe inafanyaje kazi. Ikiwa kwako hii roho utafanya mambo gani? Ili iwe ni kipimo cha kwako kujua hii roho inafanya kazi kwangu au ifanyi kazi. Kama ifanyi kazi kwako, uende mbele za nani? Za Mungu. Kumbuka Mungu amesemaje? Niombe nami nitakupa. Yuko tayari kukupa. Haleluya.
Amen.
Ukiomba yuko tayari kukupa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Neema ya Mungu na baraka za Mungu ziwe pamoja nanyi. Tukutane tena siku ya Ijumaa katika ibada yetu. Asanteni sana na mbarikiwe. Amen.